Asante sana. Mimi ninaitwa Caroline Ng'elechei. Mimi ni mama county wa kutoka Elgeyo Marakwet County, pale kwa kina Mali Safi. Si sawa? Vijana oye, mimi ni Mali Safi. Kula tu kwa macho. Na siku ya leo nimekuja kwa sababu ya mwaliko ya Mheshimiwa Adagala, na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Adagala sana. Mama, pongezi kwa kazi mzuri ambayo umefanya hapa. Na unapopea tulieni kidogo basi. Nitawapatia mkale, lakini hayuko hapa. Sijakuja na yeye, na mimi ni mshoshoo sasa, kuna kitu ya kupea nyinyi. Si namna hiyo? So mimi nilikuwa nataka tu kusema namna hii. Mama ni mtu, Mheshimiwa Donya amesema ati mama ni ule mtu unatoa kwao, anakuja kwake, alafu kesho yake inaitwa kwake, si ndio? Na hajasema pia unakuja bila chochote, unakuja bila shamba, bila nguo, bila sufuria, bila chochote, bila watoto, lakini kwa mwaka mbili wewe unamwambia mzee hapa ni kwa. Ndio maana unaona hata kazi ya mama inaonekana, kwa sababu ni yule mtu anapopewa kukua in charge anakamata vizuri sana. Mimi nataka tu kuwaomba nyinyi mushikilie huyu mama. Si rahisi sana katika bunge kuona mtu amechaguliwa kiti ya woman rep mara mbili. Sio rahisi, sio rahisi. Hapa hivi ni wachache sana, hawafiki nusu. Lakini pia unapompatia hiyo kielelezo, huwezi jua siku ingine bwana mnaweza kupata mama president. Ama hamtaki? Nyinyi mmewahi kuwa na president kama sisi? Mnajua utamu ya kukuwa na rais? Lazima mshikilie watoto wenu. So siku ya leo shikilia mama, na mimi ninajua Mheshimiwa Adagala ni mama mchapakazi, hana maneno mengi, na mama ni mtu muhimu sana. Mama ni ule mtu unampatia mbegu anameesha shamba mzima. Si namna hiyo? Unampatia mbegu kidogo anakupatia mtoto. Mama ni ule mtu anapeana chakula hata bila kupasha moto na ni warm. Unajua chakula hiyo? Mama ni mtu ya maana sana. Siku ya leo tu kwa sababu ya saa, mimi nataka tu kuongea kitu kimoja na sitaongea maneno mengi. Sisi kama watu wa Kenya mzima tunataka kushukuru president kwa sababu ametuunganisha kama Kenya mzima. Hii kaya ya serikali ya William Ruto, kila mtu ako ndani yake. Ndio maana Mheshimiwa Mudavadi yeye ni Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Oparanya ni waziri, Mheshimiwa Wetangula ni speaker na wale watu wengine. Ni kwa sababu tunataka Kenya isiyo na ukabila, si namna hiyo? Kenya ambayo kila mtu anaweza ishi mahali anataka na mahali anaweza kuishi na mahali unaweza ongelea. Mimi tu I only have one word today. Kwa former, unakumbuka ule mtu tulimfukuza Rigathi Gachagua? Na juzi nimemsikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongea na akasema kama watadeclare William Ruto 2027 ati kile ilifanyika 2007 ni kama Christmas. Ashindwe kabisa. Semeni ashindwe. Semeni ashindwe. I just want to tell you before these people today, the former deputy president, first of all, you should go and see a psychiatrist because there is something amiss in your brain. Number two, if you want to do whatever you are thinking, make sure you be in the front line with your wife and with your children. Now, Mheshimiwa Rigathi, with your wife, you have to choose one thing. Many a times you tell us that your wife is a bishop or your wife is a pastor. I don't know hiyo nyumba kama mnaishi pamoja, because you cannot be coming here and starting threatening people. We will never buy your lies and your threats in Kenya. Kenya is bigger than an individual. Wewe kaa huko na shares yako yenye ulikuwa unaongelea mpaka umekuwa shareless. Na hii chama yako yenye ulituambia tusikize ground mjichunge raia, inasema ujichune masikio. Mliona wanafanya namna hii? Wanasema chungana na mtu kama huyo. So mimi nataka tu kuonya former deputy president kuwa, na mimi ninataka Mheshimiwa Murkomen, waziri wa usalama, by saa hizi huyo mtu angekuwa ameshikwa, aandike statement na aseme ni nini haswa amepangia Wakenya. Otherwise sisi tunataka kuishi pamoja. Mnataka tuishi pamoja?
Awabariki.